Hujui jambo useme sijui, si aibu. Qala, kasema, thumma qara'tu qawlahu ta'ala, kisha nilisoma kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Anajibu huyo shekhe, kisha nimesoma kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni. Kauli hii inapatikana katika Suratul Kahfi. Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni, yani wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama. Aya imeanza hivyo, tulipowaambia wale malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa, malaika wote walitii amri isipokuwa Ibilisi, yeye kakataa kutii hiyo amri. Lakini majini, huyu Ibilisi sio malaika. Fasajadu wa idh qala rabbuka lilmalaikati, aliposema Mola wako kuwaambia malaika, malaika ndo walioambiwa, kwa sababu inachukuliwa majority, ndo wengi walikuwa. Usjudu li Adama, msujudieni Adam, sijida ya kumpa heshima na kumwadhimisha. Fasajadu, malaika wakaobey oda, wakasujudi, wakampa heshima. Illa Iblisa, isipokuwa Ibilisi, yeye kakataa kutekeleza agizo, na yeye alikuwepo na amri ilikuwa inamhusu. Sasa Ibilisi sio katika majini, si katika malaika, kana minal jinni, yeye Ibilisi ni katika majini, ila tu kwa sababu alikuwepo ilipotoka amri na alikuwa yumo kwenye audience, amri ilikuwa inamhusu. Fafasaka an amri rabbihi, kwa hivyo yeye Ibilisi aliikataa tu bila ya sababu ya msingi amri ya Mola wake ambayo na yeye ilikuwa inamhusu. Sasa Allah akauliza swala kutuuliza sisi wanadamu, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidhalimina badala. Hivi pamoja na uadui wake huu aliyoonyesha kwa baba yenu na kwa nyie watoto, bado nyinyi ndo mnamfanya Ibilisi na kizazi chake kuwa ni wapenzi kwenu, kila wanalokushawishini mnawakubalia tu, hali ya kuwa mnajua mmeshaambiwa hawa ni maadui zenu, bado mnawafanya marafiki na mnawakubalia tu. Bi'sa lidhalimina badala, ni badiliko baya sana wanalolifanya watu madhalimu. Sasa swali ni kwamba je, Ibilisi ana mke? Jawabu kutokana na aya hii, Mwenyezi Mungu kasema munamfanya Ibilisi na kizazi chake ni vipenzi, kwamba kanuni ya ulimwengu ni kwamba vinavyoonekana kuendelea kuwepo vinapita katika njia ya uzazi. Kwa hiyo kama wanadamu walivyo wanaume na wanawake, na majini wako wanaume na wanawake, kuendelea kwao kubaki duniani ni kwa njia ya kizazi, na kizazi kinategemeana na jinsia mbili. Kwa hiyo bila shaka kama Adam alivyoumbwa peke yake akaandaliwa mke, basi na Ibilisi naye kama alikuwa peke yake naye alikuwa ana mkewe, kaandaliwa mkewe. Hawa wanazaa na hawa wanazaa, ndo maana yake. Sheikh kajibu kwa njia hiyo, mfahamika vizuri eh? Faalimtu, kwa hivyo nikajua, nilipojibiwa kwa jawabu hiyo nikajua annahu la yakunu lahu dhurriyatun, kwamba hapapatikani kizazi illa min zaujatin, isipokuwa kutokana na mke. Wewe kaa tu uombe mtoto uombe mtoto, lakini huoi, uangalie kama utampata, labda umuokote kwenye mfuko wa rambo useme huyu mwanangu, na hata kuwa si wako. Hakuna kanuni hiyo duniani ya kupata kizazi bila ya mke. Kwa hiyo inajulisha wazi kwamba hata na yeye Ibilisi alitengenezewa mkewe pia ili aendelee kuishi, kapewa haki yake ya kuishi. Fakultu, nikasema naam, ndiyo. Yani muulizaji na muulizwaji ndio walikuwa wakapeana hivyo vipande vya maneno. Hizo ndo faida zinazopatikana, lakini bado kutakuwa kuna haja ya jambo jingine. Muulizaji anaweza akauliza, huyu Ibilisi ndo nani yeye? Mwenyezi Mungu kaumba viumbe wengi. Katika Suratul Fatiha tuliposoma tulikuta aya inasema, aya tena ni aya ya pili ya Suratul Fatiha, inasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki Allah, Bwana mlezi, msimamiaji na muendeshaji wa mambo ya walimwengu wote. Alamin. Sasa alamin ni viumbe waliopo ulimwenguni, na ulimwengu ni wote kwa ujumla, universe.
kuanzia juu mpaka chini, mbinguni na ardhini. Sasa kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu kawafanyia maskani yao kwa wingi ni huko mbinguni, malaika. Kwa hiyo hiyo ni alamul malakuti, ulimwengu wa malaika. Na hapa ardhini ndo tupo sisi wengi tu, tupo wanadamu. Kwa hiyo ulimwengu wetu ni alamul annasuti, alamun nasuti, ulimwengu wa wanadamu. Kuna na hawa majini nao alamul januti, ulimwengu wa majini. Tena kuna ulimwengu wa wanyama, samaki na wengineo na nini, lakini Allah yeye kama ni mlezi anasavu wote au viumbe wake, na uwiano na haja zao baina ya viumbe na viumbe uko katika ratiba ya usimamiaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtaalamu, anasema khuliqatil malaikatu min nuri, malaika wameumbwa kwa nuru. Wa khuliqatil insu min tini, na mwanadamu kaumbwa kutokana na dongo. Wa khuliqatil jinnu min narin, na majini wameumbwa kwa moto. Ni material tofauti. Malaika wameumbwa kwa nuru, mwangaza au light. Kachukua Mwenyezi Mungu nuru akaumba malaika. Na malaika wao hawana jinsia kama sisi, hawana matamanio kama sisi, hawako wanawake na wanaume, wala hawana nasabu kuwa wanazaliana. Mungu huumba mwenyewe hivi hivi. Kwetu sisi wa huku ndo hapa pana hiyo kanuni ya kuzaliana. Kwa hiyo tunakuwa na jinsia. Majini wana jinsia, wanadamu wana jinsia, wanyama wana jinsia, na wanakuwa wanaendelea kuwepo kwa njia ya kuzaliana. Majini, material iliyotumika kuwaumbia ni moto. Waljanna khalaqnahu min qablu min nari samumi, majini tumewaumba kabla ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu ndo wamekuja mwisho. Kabla ya wanadamu tuliwaumba majini kutokana na miale ya moto, fire flames, ndio ilitumika material hiyo, akaumbwa jini. Na ndio maana kwa mazingira yake malaika hatumuoni sisi kwa uwezo wetu wa kimaumbile kwa sasa, na majini hatuwaoni kwa maumbile yetu kwa sasa, kwa sababu wameumbwa kwa material za aina hiyo, na Allah mwenyewe kaamua hawafiche. Iko siku hivyo vitu vyote vitakuwa vinaonekana kwa macho yetu ya kawaida, with our naked eyes, lakini ni baadaye ulimwengu wa uhakika. Huu ulimwengu wa bandia vitu vingine, kwa sababu sisi wenyewe ni feki na vitu vya dunia vyote feki feki, haviruhusu hayo mambo mengine kuonekana kwa sasa. Lakini ulimwengu wa uhakika kila kitu kitaonekana in reality. Kwa hiyo majini ni viumbe wameumbwa kwa moto, wanadamu sisi ni viumbe tumeumbwa kwa dongo, pamoja na wanyama na hao wengineo wameumbwa kwa dongo. Malaika ni viumbe wameumbwa kwa nuru. Hizo ndo faida za kipande tulichomalizia. Ama aya zijazo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Na wa idh qulna, tuliposema lil malaikati, kuwaambia malaika, usjudu li adama, msujudieni basi Adam. Alipoambiwa Adam wasomeshe majina ya hivi vitu, kawasomesha. Malaika wakakiri kuwa hawajui na wakakubali maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, kama mmeshakiri hivyo, kinachofuata basi mpeni heshima. Kama ingelikuwa ni nidhamu za kijeshi wangeambiwa wampe saluti, lakini heshima hasa katika masala ya kidini mara nyingi inakuwa ni sijida, kama Nabii Yakub na watoto wake walipokwenda kwa Yusuf, waliporomoka kusujudi sijida ya kumheshimu Yusuf. Ndo nidhamu za wakati huo, sio sijida ya kumwabudu. Sijida ya ibada anasujudiwa Allah peke yake, lakini ni sijida ya heshima. Na mila zinatofautiana na wanaotembea wanaona, wengine hata bara tu ukenda mila wao ya kwao kumsalimia mtu mpaka ubonyee upige magoti mpaka chini, shikamo, ndo anaonekana huyu ana adabu. Lakini wewe inatosha kuiambia tuchechee basi, shikamo basi, na mtu hakulaumu. Mwingine msalkheri basi. Zinatofautiana hizi adabu au mila. Kwa hiyo Allah aliwaamrisha malaika, kwa sababu kaonyesha ujuzi wake kwenu na mmekiri kakushindeni, basi mpeni heshima. Wa idh qulna lil malaika, tuliposema kuambia malaika usjudu li adama, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika wote wakaobey order, wakasujudi, illa iblisa, isipokuwa Iblisi.
Kama ingelikuwa ila Iblisu, ina maana na Ibilisi angekuwa ni miongoni mwa malaika, lakini ni peke yake malaika aloasi. Lakini ila Iblisa inatofautisha kwamba yeye ni wa aina nyingine. Ila Iblisa, walisujudi malaika wote isipokuwa Ibilisi, kakataa yeye kutekeleza agizo hilo. Aba, alikataa, wastakbara, na akaonyesha kiburi kupinga ile amri halali anayoielewa na inamuhusu. Wakana minal kafirin, akawa ni katika viumbe waliokufuru. Kukufuru ni kukataa. Kwa hiyo yeye alikataa kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Tafsiri ya aya ni kwamba wa idh qulna lilmalaikati, na kwa kumbusha tulipowaambia malaika, yani udhkur ya Muhammadun, kumbusha ewe Muhammad, liqaumika, kwa kuwakumbusha watu wako tuliokutuma kwao. Haithu qulna lilmalaikati, pale tulipowaambia malaika, usjudu li Adam, enyi malaika msujudieni Adam sijida ya heshima. Yani usjudu, sujuduni, sujuda tahiyati wa ta'dhimi, sijida ya maamkizi na heshima. La sujudu ibadatin, sio sijida ya ibada. Hawakuambiwa wamwabudu Adam, waliambiwa wampe heshima Adam, wamwamkie, wamsalimie Adam katika kumwonyesha heshima yao. Ila Iblisa fasajadu, wakasujudi, yani walitekeleza hiyo amri. Sajadu jami'an lahu, malaika wote walisujudi kwa ajili ya Adam. Ghaira Iblisa, isipokuwa Ibilisi tu basi, peke yake mmoja tu yeye, hata aibu haoni. Aba, alikataa mbele ya hadhira ya viumbe wengi wakiwa mbele ya Mola wao. Wastakbara, na akaonyesha tabia ya kiburi ya kuonyesha kutokuridhika kwake na amri halali tena ya Mungu aliyemuumba. Maana hata rais wa nchi hakubali, akisikia hukumpigia kura atakubomolea na nyumba, kazi atakufukuza, akwambie hiari yako kufa njaa, mali yako atataifisha, kwa chuki ya kutokukubaliana naye. Mwenyezi Mungu kaumba kiumbe, kamuumba mwenyewe, anampa amri na anaikataa kwa jeuri hadharani bila ya tatizo lolote, kwamba nimeghafilika, nimejingikiwa, sijui mimi nilifikiria labda unawaamrisha malaika tu na mie si katika hao, niliona labda haikunihusu. Angalau angetoa dharura japo za uongo. Hakutoa dharura za uongo, kaonyesha chuki yake wazi wazi kwamba mimi hili sikubaliani nalo. Yaani kiumbe anaumbwa namuona, badala yeye kuniheshimu mie, mie nikamheshimu yeye, ndo kitu kama hicho kilipita. Maana Ibilisi alikuwa na vitu vingi, inshallah katika darsa ijayo ndio tutazungumza habari zake. Ibilisi kakataa kwa makusudi, kwa sababu zake binafsi. Kwa sisi tuliokuwa tunasoma vyuoni dakhalia, kuna ule mtindo wa new comer na old comer. Ukiingia pale chuoni dakhalia, basi wale old comer wanajiita wazee, wanakunyanyasa we, kama huna moyo utakimbia tu. Sasa anajiona yeye ana haki pale, kaja zamani mwenyeji, na wewe unakuwa huna haki, anakufanyia mambo ya maudhi mengine yamepindukia mpaka. Kwa hiyo na Adam naye kwa sababu ni mpya, na jinsi vile alivyoandaliwa ile sherehe ya kuadhimishwa kuwepo kwake, yeye Ibilisi akaona choyo sana, uhasidi, kiburi, jeuri, alimradi akawa na mambo mengi. Kakataa kwa kiburi tu, akakufuru amri ya Mwenyezi Mungu. Aba wastakbara, alikataa kutekeleza amri na akafanya kiburi. Wakana minal kafirin, na akawa ni katika viumbe waliokufuru. Kwa mara ya kwanza haijapatapo kutokea katika historia ya kuumbwa kwa mbingu na ardhi, tukio la kiumbe kukaidi amri ya muumbaji wazi wazi. Hapa ndo mara ya kwanza imetokea kwa Ibilisi, hata malaika wameshangaa. Aba wastakbara, yani imtana, alijizuilia yeye kutekeleza hii amri. Mimma amara bihi, mimma umira bihi, alijizuilia kutekeleza aliloamrishwa. Watakabara anhu, na akajifanyia kiburi cha hali ya juu kutokana na amri aliyopewa. Kiburi chake tu kikamzuia asitekeleze amri. Wakana minal kafirin, na akawa ni katika viumbe waliokufuru. Ai, maana yake Sara alikuwa kwa kadhia hii, kwa maamuzi yake haya Ibilisi aliyoyafanya, Sara alikuwa biibaihi, kwa kule kukataa kwake, wastikbarihi, na kufanya kwake kiburi, sara minal kafirin, akawa ni miongoni mwa makafiri, akahesabika huyu ndo kafiri wa kwanza. Anaweka rekodi mpya sasa. Haithu, kwa namna ambayo istakbaha amra Allahi, aliikebehi amri ya Mwenyezi Mungu, bisujudi li Adama, kwa kumsujudia Adam. Hata wewe binadamu huwezi kukuridhia jambo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkasirikia kwa sababu ya tabia hii. Inshallah faida zaidi tutaipata katika aya zifuatazo. Kutokana na muda na wengine wanaenda mbali sana, inshallah tutaishia hapa hapa. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi si mnaona alivyokuzidini maarifa? Si mnamuona yeye mtaalamu zaidi? Si mnakiri sasa anafaa kupewa hii nafasi ya ukhalifa? Basi mpeni heshima. Fasajadu, wakasujudi malaika wote, illa iblisa, isipokuwa Ibilisi, aba wastakbara, alikataa kutekeleza amri na akajivuna, wakana minal kafirin, na akawa ni katika watu waliokufuru. Wa ala hadha alqadri aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif, wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham, innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naambiwa kwamba DVD
Za juzi na jana zinapatikana.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim, wa la tu'adhibna fa innaka 'alayna qadir, waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna.
Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al Allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Rabbana arham ba'thana wa fuka asrana wa tawalla amrana واختمنا بالباقيات الصالحات آمالنا وأعمالنا آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Tunaondokea kwenye aya ya 35 hiyo isemayo, waqulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Malaika waliambiwa wampe heshima Adam, wakafanya hivyo, ila Ibilisi kakataa kutoa heshima, akaonyesha yeye upinzani, ushindani kwa sababu ya kiburi chake. Baada ya tukio hili, Allah anaendelea kutusimulia historia ya baba yetu Adam alayhi salam. Baada ya kwisha kupewa heshima na malaika, akamwambia Adam alayhi salam, wa qulna ya Adam, tukasema kumwambia Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa weye na mkeo peponi. Hapa kuzungumzwa hapa huyu mke katoka wapi, na wakati mwanzo wa mazungumzo Mwenyezi Mungu kawaambia malaika anaweka khalifa ardhini. Lakini ina maana baada ya muda, baada ya kuumbwa Adam, akaumbwa na mkewe, wakawa wako wawili. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akampa makazi yenye kila ukamilifu wa mahitaji kama ambavyo aya zinasimulia. Wa qulna, Allah anasema tukasema, ya Adamu, ewe Adam, Uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa katika shamba hili weye na mkeo. Hii ardhi ni yenu, hapa ni penu, mtaishi hapa. Kuna nyumba za kukaa, kuna mashamba yenye mazao ya namna mbalimbali kwa ajili ya chakula, kuna mito yenye maji safi na salama ya kunywa, mavazi ya kutosha ya fahari. Katika Sura Taha imesimuliwa vizuri zaidi kauli aliyotoa Allah kumwambia Adam akae peponi. Allah kule amesema, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, umeandaliwa makazi ambayo hapa wewe hutakaa na njaa wala huendi utupu. Yani kuna vyakula vya kutosha na kuna nguo za kutosha za kuvaa wewe. Wala tadhmau fiha wala tadha, wala hapa hutapata kiu, utakuwa na maji ya kutosha na husumbuki katika kujipatia mahitaji. Yani hulazimiki kwamba uwe na pesa ili ununue, wala hapa hulazimiki uwe na wafanyakazi ili ambao wakuhudumie, wakupatie huduma. Wewe vitu vyote vimekuwa vimerahisishwa kwako na umeruhusiwa kutumia bila ya gharama, free of charge. Alikuwa yeye ni mtu wa kutumia tu kwa wakati huo, lakini tusisahau kwamba tangu tunakotokea Allah akasimlia alivyowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimejalia katika ile ardhi namuweka khalifa wangu, muwakilishi wangu atakayetimiza mambo ya kule kwa muongozo wangu. Kwa hiyo lengo haswa Adam awe ni khalifa wa ardhini, lakini kabla ya kuja ardhini kapewa makazi huko huko, eneo zuri tu line miti ya matunda, majumba ya kuishi na mambo mengine anayoyahitajia. Kama khalifa au gavana, basi ili afanye kazi alizopangiwa anahitaji na nyenzo. Nyenzo anazohitaji huyu gavana zilikuwa ni makazi. Hata watu wa kimataifa wanapoleta balozi au mtaalamu tu yoyote, anapatiwa nyumba nzuri ya kukaa kwa heshima yake, kwa hadhi yake, gari la kutembelea kuendea safari zake za kikazi huku na kule, anapatiwa angalau na allowances za matumizi, ana haja hii na hii na hii anapewa, na mambo kama hayo ya kumwezesha afanye kazi zake vizuri kwa ufanisi. Allah kasema kamteua Adam awe khalifa. Kwa hiyo kwanza katayarishiwa makazi hayo ya muda ya mpito, na akapewa huduma zote, facility zote, maskanun wa mat'amun wa malbasun wa mashrabun. Kapewa makazi, maskani, nyumba za kuishi alikuwa anazo hapo yeye na mkewe. Kapewa uhakika wa chakula, chakula cha kutosha bila ya gharama. Kapewa kinywaji, maji ya kutosha safi na salama. Kahakikishiwa mavazi kwamba yeye atakuwa na mavazi, hatakuwa ni mtu mwenye kusumbuka kwa ajili ya mavazi. Hapo mtu kakamilika, hana ambalo yeye kwake litakuwa linampa usumbufu. Kwa hiyo akaambiwa, ya Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi hapa, kaa hapa wewe na mkeo katika hii pepo au hili shamba. Yani qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu, li Adama, kumwambia Adam, uskun fil jannati, kaa katika hii pepo, maa zaujika Hawa, pamoja na mkeo Hawa. Wewe na mkeo mtaishi hapa. Wakula minha, dhamiri ya muthanna, wakula na kuleni wawili nyinyi, munaruhusiwa kula chochote mpendacho, minha, katika vyakula vinavyopatikanwa kwenye eneo hili, raghadan, bila ya gharama, bila ya tabu ya kutafuta hivyo vyakula. Ni maisha nafuu walipewa. Yani kula, kuleni nyinyi wawili, min thimari aljanna, Katika matunda yanayopatikanwa katika shamba hili, aklan raghadan wasia, mlo wa nafasi uliokuwa hauhitaji gharama ya kuutafuta. Mmeruhusiwa, tumieni tu vitu vya humu. Kikutana nasi ni lako, chungwa lako, muhogo tumia, mpunga nini, kila cha humu ni chako, tumia wewe na mkeo. Haithu shi'tuma, kadiri mtakavyopenda, tumieni vyakula vya humu kadiri mtakavyopenda. Yani min ayi makanin fil janna, mahala popote katika shamba hili mnaweza mkavuna vilivyomo. Min ayi makanin fil jannati aradtum al akla fihi, katika mahala popote kwenye shamba hili mtakapotaka kula lolote, basi nyinyi mnaruhusiwa kula mazao yanayopatikana humu, lakini hamna uhuru usio na mipaka. Wakawekewa restriction kwa kuambiwa wala taqraba hadhihi shajara, ruhusa hii haitoingia kwenye mti huu, mti wa aina hii musikaribie. Matunda yote, mazao yote yanayopatikana humu katika vyakula kuleni, lakini mti huu sisi hatuujui, hatuuoni hapa, upo kwa masimulizi ya maandishi tu. Mti huu musikaribie, yani hilo ni katazo lililokuwa limewekewa msisitizo. Kitu ukiambia usikikaribie, maana yake kama kukaribia ushakatazwa, basi tena kukivangatia inakuwa ni kosa kubwa zaidi. Wala taqraba hadhihi.